Mkuu wa Wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Wilayani humo kumsaka aliyekuwa mtendaji wa mtaa wa Jiweni kata ya Muungano Sabore Mollel na kumkamata. Mtendaji huyo anatuhumiwa kwa kuingilia eneo la serikali lenye ukubwa wa ekari 22.5 na kuliuza kwa wananchi kinyume cha taratibu.
Alafu ninyi wananchi mnapopewa eneo kwenye serikali za vijiji mnapewa kwa haki au mnapendelewa? Sabore Kuresoi Mollel alikuwa anagawa maeneo kama anavyotaka, na leo nimeagiza, usidi yuko wapi? Nimeagiza mtu atafutwe bana, na amekimbia na anajua huu msala wake. Wala haya maeneo, hizi nyaraka zenu hazijasainiwa mwaka 1993. Niwaambie, TAKUKURU yuko wapi? Njoo.
Wewe kata simu yako bana.
Hii nyaraka hii ni ya 93 hii. 92, tena 92 hii. Hii sio nyaraka ya 92, mwandiko ule ule 92. Huu mwandiko 92, mtu mmoja, tarehe moja, aina moja ya uandishi, pepa moja. Sabore huyu. Angalia hizi nyaraka zote brother. Zote za mwezi mmoja. Zote kabisa zote. 93 wakauza eneo mwaka 93 katikati ya maeneo ambayo yalishauzwa mwaka 92. Yaani mnao wenzenu hapa walipewa mashamba mwaka 92, alafu ndio maana nimewauliza mipaka yenu. Walipewa maeneo ya kuzunguka kule, alafu mwaka 93 wakapewa mtu mwingine eneo katikati hapa akadumbukia. Kama unanielewa bwana afisa ardhi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yaani mimi nime research haya makaratasi yote pale ofisini the whole day today. Yaani kuna watu wamepewa maeneo kuzunguka kule, alafu akina Innocent wakaja kutumbukizwa katikati sasa. Baadaye mwaka 93. Na mwandishi ni mmoja aliyekuwa mtendaji wa kijiji hiki, anaitwa Sabore. Na nimemuita Sabore, anakimbia, anawauliza ninyi kwamba kuna nini kimetokea. Na mimi nimetuma jana mtu usiku. Nimemtuma jana Sabore, ameniandikia mwandiko, anamwandikia mtu barua ya kwenda KIA kuomba kazi. Kwa sababu ndo kazi zake, na ana muhuri pale. Mpaka wa leo wa Masama Kusini bwana, si unao bwana? Wa Masama Kusini. Mpaka leo maana ile kata ilikuwa Masama Kusini. Ana muhuri. Mwandiko aliomwandikia huyo kijana anaitwa Ruben, kijana feki ambaye nimemtuma mimi. Ni mwandiko huu. TAKUKURU, mwandiko huu. Yaani yeye anaandika kwa niaba ya serikali ya kijiji to date. Mtu aliyefukuzwa kazi mwaka 2017 kwa kuwa na vyeti feki. Lakini mimi nimewatuma ninyi mkaniletee nyaraka. Wewe mzee.
Umenituma?
Nimewatuma mkaniletee nyaraka.
Ndio.
Nyaraka za kwako ulizoandikiwa mwaka 93 eti zinafanana na nyaraka za mtu aliyopewa eneo, aliyouziwa eneo mwaka 2004.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi hapa hawa wakigaiwa ilikuwa wanagawa kwa awamu awamu, sio siku moja. Hiyo kama wengine wameandikiwa, lakini ya kwangu nimeandikiwa.
Sasa sio ya kwako. Mimi nataka wewe ya kwako ikishakuwa mbovu, ya wengine maana zote ni mbovu. Maana huyu Kuresoi na utaalamu wake, mimi na nyaraka zake na ushahidi wake sasa. Na mmegaiwa maeneo ambayo pia serikali ya kijiji wakati huo haina mamlaka ya kugawa. Mkurugenzi, mnashindwa kuwafesi hawa watu, kuwaambia ukweli, eneo sio la kwenu. Hamna eneo hapa ninyi. Ninyi mnatakiwa kukamatwa sasa hivi wote, mkawa maabusu. Wote.
Hamna shida mheshimiwa.
Unaongea na nani hivyo?
Heri ya
Kamate kwanza huyo mzee, mweke ndani pale wakati naendelea kuongea. Mweke lock up kule.
Hamna shida.
Kama afisa ardhi alivyoeleza na kwa jinsi ambavyo naifahamu historia ya hapa ya ofisini kwangu ni kwamba eneo hili limekuwepo hapa na lilikuwa limesha be identified kama afisa ardhi alivyoeleza kwamba liwe ni sehemu ya dampo ambayo ilikuwa itumiwe kati ya halmashauri ya wilaya ya Hai pamoja na manispaa. Lakini kutokea hapo mheshimiwa, tulianza kupokea malalamiko Kutoka kwa wananchi kwamba wanalalamika kwamba hili eneo ni la kwao, na ndipo ambapo hizo document ambazo zinaonyesha hapo kwa listi ya hao waliolalamika kwamba hili eneo lilikuwa ni la kwao.
Sawa.